Pambano ya raundi 12. Raundi 10. 10 rounds, pambano ya raundi 10.
Obey my command. Protect yourself all the time.
First round, second out of the ring. Nine. Eight, nine. Anaendelea. Time. Raundi ya kwanza imemalizika. Tanzania na India, raundi ya kwanza imemalizika. Time.
Kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Tanzania, WPBF. Watu wako ndani ya ring. Time. Raundi ya tatu ile ya mchezo. 3, 6, 7, 8, 9, 10. Dokta panda juu kwenye ringi. Asipande mtu kwenye ringi. Asipande mtu kwenye ringi jamani. Da. Tunaomba ulinzi kwenye ringi jamani. Tunaomba kwanza ulinzi. Jamani, asipande mtu kwenye ringi, msubirini anashuka huyo. Asiyehusika ashuke kwenye ringi. Akishani mtu asiyehusika ashuke kwenye ringi.
Valisha mkanda. Sogea mbele, sogea mbele kidogo, eh?
Wangapi huo? Mkanda wangapi huo?
Wewe watatu.
Mkanda wa tatu.
Anajibebea tu.
Ana balaa. Hii ndio Tabora sasa.
Tabora imewaka, Tabora imeiva.
Mama Zungu umemwona?
Sasa bila kupoteza muda, mama
Abduli, nini siri ya mafanikio leo ya mapambano yako?
Kusema kweli, siri kubwa, yani ukweli kabisa, ni ofisi ya mkuu wa mkoa. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu ni ofisi ya mkuu wa mkoa na viongozi wote na wadau ambao wameweza kunisupport. Yani ndio siri kubwa. Mimi naweza kutoa support, kusema kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sina cha kuwalipa viongozi wangu. Mimi nimeweza kusimamiwa, kanipa nafsi ya uchungu Dr. Mboya shahidi, mwenyekiti wa michezo pia, lakini pia katibu tawala ni shahidi. Toka nimeanza zero kabisa ofisini kwao wanishika mkono, mechi zangu Dar es Salaam pia mpaka ndio kupiga nchi za nje mpaka kimataifa, wamenilipia gharama nyingi mpaka nafika hapa. Na naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, bondia yote atakayekanyagha Tabora mikono mapape. Yaani mimi ni mtoto wa Tabora. Yaani mtoto wa Tabora kwa mimi hilo mwana wote imefanyika kwa ajili ya kwa sababu mimi mtoto wao. Mtoto wa Tabora, mtoto wa Kiloleni. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mungu atakayewalipa. Na nazidi kufanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru pia Mheshimiwa Rais na uongozi wake wote. Asanteni sana.
Nchi amebeba bendera ya taifa vizuri, na kwenye pambano hili tuliamini atashinda, sio tu kwa maneno, kwa sababu ya maandalizi ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa hiyo siri ya ushindi ni maandalizi, nia. Tunakushukuru, tunakupongeza, umeheshimisha Tabora, umeliheshimisha taifa letu. Hongera, tujipange kwa mapambano yajayo. Asante sana.
Tunayo furaha kubwa sana kwa sababu kama mlivyomsikia bondia mwenyewe ni kwamba mafanikio haya ameyapata kutokana na sapoti kubwa aliyoipata kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa mkoa. Kwa hivyo sisi kama wanatabora tumefurahi sana kama Watanzania kwa sababu ushindi umebaki nyumbani, na hayo ndio yalikuwa matarajio yetu. Kwa hivyo tuendelee kuhamasisha vijana wengine wenye vipaji kama hivi wajipange sawasawa ili kuweza kufanikisha ushindi kubaki nyumbani kama Sababu haya ndio yalikuwa matarajio yetu.
Na kuambia wanatabora na Watanzania nini ambacho kinafuata baada ya hili?
Ni kuendelea kujipanga kwa sababu siri ya ushindi ni kujipanga. Kwa hiyo kama mnavyojua Tabora United iko pale, lakini sisi tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba michezo yetu inaendelea kusonga mbele na michezo yetu inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wadau wote na wanatabora tuendelee kuwasupport kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo yanajitokeza mbele yao.
Asante sana.